Tutafanya mambo ya representation, oversight na legislation. Na hiyo ndio demokrasia ya Kenya. Na hiyo ndio vile nchi tutaendeleza nchi pamoja. Kwa sababu kama wenzetu wameenda kusaidiana na serikali, sisi ambaye tumebaki lazima tufanye kazi yetu, au la sivyo? Si namna hiyo? So hii porojo hii wanaeneza watu ndani ya town na ODM, sisi hatuna coalition na UDA. Sisi ni mambo tu hii, watu wamekutana, wengine wamepewa kazi. Hii ni kama come we stay, come we stay, come we stay. Hii come we stay hii. Mtu tu watu wameingia kwa nyumba namna hiyo tu, na sisi tumewachwa nyuma namna hii tu, na tutaendelea namna hiyo, si namna hiyo? So Your Excellency, mimi nataka kusema ya kwamba sisi tumefurahia ya kwamba wale watu yetu ya ODM ambaye wako na ujuzi, watu kama Mheshimiwa Ambetsa Oparanya, Mbadi, Opiyo Wandayi, Hassan Ali Joho wamepata kazi. Nani hataki kazi hapa Kenya? Yuko mtu hataki kazi hapa Kenya? Hata mimi ni vile nimebaki tu huko nje. Kama ningeitwa ningeongea na bibi yangu tu niseme hii iko namna gani bana. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, mimi vile mwenzangu hapa ameomba msamaha, mimi nilikuwa nasema tusameane tu, kwa sababu mimi nilisema mambo mingi wakati ya uchaguzi, na wewe pia na watu wako walisema mambo mingi kuhusu baba yangu. Mulisema yeye ni mkitandawili, mulisema yeye ni mchawi, mulisema yeye ni mtu anakimbia usiku.